Yenye nguvu ya asili.
Wangu.
Yes, mami.
Nimekuita hapa nyumbani kwangu kwa sababu nina shida na nimeona wewe ni mtu wangu wa karibu, utaweza kunisaidia.
Bila shaka mimi ndo rafiki yako wa karibu na mimi ndo nimekuleta katika nyumba hii. Nieleze una tatizo gani nitakusaidia.
Kama unavyojua, toka nimehamia humu ndani ni miezi 2 sasa, lakini nanyanyasika, sina raha, naishi kwa shida.
Kuna tatizo gani? Kwa kuwa mimi ndo nimekuleta katika nyumba hii, ni lazima siwezi kulifumbia macho hilo tatizo linalokupata. Kuna tatizo gani?
Tatizo ni mpangaji mwenzangu anaitwa Baba Jeni. Sio siri, Baba Jeni amekuwa ni tatizo kwangu. Nikienda bafuni anajifanya hajaona nguo, nikienda chooni anakuja ananichungulia. Kwa kweli nimechoka.
Aise, hilo ni tatizo. Hakika hilo ni tatizo ambalo ni kubwa. Huyu Baba Jeni kashakuwa tatizo na hakuna mwanamke yeyote hajamtongoza mtaani kwetu. Kamtongoza kila mmoja na hili swala sitolifumbia macho. Cha msingi ninaona ni heri tumuite serikali za mtaa. Ikiwezekana kabisa apelekwe hadi mahakamani.
Hapana Batispe mtu wangu, tusimpeleke mahakamani. Mimi nina mpango kabambe ambao tukimfanyia atajirekebisha.
Kama umeamua hivyo basi sawa Sister Mary. Basi nielezee ni mpango gani uliokuwepo nao.
Usijali, nitakwambia. Wewe ni ahidi kushirikiana na mimi, kila kitu kitakwisha.
Kwangu mimi Sister Mary sina tatizo na niko tayari kukubaliana na kila unachoniambia. Kwa hiyo kwa mpango wote ukauleta, niko tayari Sister Mary.
Mara yenye nguvu ya asili. Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, wasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu. Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani.
Mai. Mai.
Unasemaje Baba Jeni?
Kwani Mama Jeni yupo huko?
Mama Jeni? Kwani unamwogopa Mama Jeni? Leo hii unamwogopa Mama Jeni? Ungekuwa unamwogopa ungemfanyia vituko vyote unavyomfanyia.
Sio kwamba namfanyia vituko Mama Jeni, ila ni aka moyo kangu kametokea kupenda sana. Yaani Mai, nimekufa nimeoza juu yako.
Huna lolote, umpende nani wewe? Kazi tu malaya, una mke wako na una watoto, umpende nani?
Mai, sina kupenda wewe. Afu sikia Mai, nikwambie. Sio eti mpaka nikulie muda wako, twende gesti. Hapa hapa tu nyumbani.
Ona mwanaume wewe ulivyokosa aibu, eti hapa hapa nyumbani. Haya, niambie, hapa hapa nyumbani tunaweza tukafanyaje?
Mai, kama nilivyokuambia tokea awali, tunajifanya kama tunacheza mchezo wa kibaba baba. Unabeba ndoo, unaenda chooni, mimi nakufuata, tunamalizana.
Eti bafuni. Mwanaume wewe ulivyokosa aibu. Haya, we niandalie tu fungu langu, alafu mimi sasa hivi natoka. Ukiona tu narudi nimebeba ndoo yangu naelekea bafuni. Wewe unifuate, twende tukamalizane.
Sawa Mai, hakuna neno, umenifurahisha.
Sawa.
Imeisha hiyo. Mama Jeni. Mama Jeni. Fadhili ye. Mpe hela wibasa niletee mzigo wangu ule. Kwenye gari alilonunua juzi ile rahisi. Atanikuta pale pale alipokuwa ameniacha.
Wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, wasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu. Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani.
Kazi ni kwako baba, fuata nyuki ule asali.
Ah, niko tayari kuambulia manundu. Nakuja mama. Ah!
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, wasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu. Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, wasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi imara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu. Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani.
Umo naua mtu leo. Umo leo naua mtu. Ah! Kanitangaze, ukishindwa kanisambaze.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi.
Mama Jeni! Mama Jeni! Mama Jeni! Njoo shoga yangu.
Tulia.
Wewe ondoke.
Nimekwambia tulia. Tulia.
Tena uniache.
Tulia.
Uniache.
Tunajikuta yeye mshababi eh?
Ah, onduka bwana nao kadoduka onduka.
Tunajikuta wewe unaweza.
Eh.
Tulia. Toka.
Eh, wewe.
Njoo, njoo uone mume wako huko kashanasa, panya kuku kashanasa leo. Huko mume wako.
Kanasa?
Kanasa leo mume wako.
Kanasaje sasa?
Tulia. Tulia.
Wewe, uniache.
Kwambia tulia hivyo hivyo.
Uniache.
Wewe unajitia shababi.
Uniache.
Naenda kukularua na Wanyamwezi.
Baba Jeni, Baba Jeni, msije wangiwe.
Nimekwambia tulia hivyo hivyo.
Mimi nikusaidia nini? Kumbe hata niliokuwa naombewa na mai ni ya kweli.
Hapana Mama Jeni, niombee msamaha basi hata kuongea kiaya.
Yaani no mchoo kabisa.
Haya, huyu naenda kumfanyia maajabu.
Lakini kaka, basi naomba nisaidie, mshushe huyo mume wangu, mshushe chini.
Huyu atulii huyu.
Leo wasagi leo.
Ukiendelea kumsumbua mtu wangu dogo.
Macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi imara.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana. Unasimama kama mti wa mwembe